Na tunategemea hivi karibuni tutaanza sasa kuuza makaa ya mawe kutoka Mbinga kwenda nchini India. Kwa nini yanauzwa kule? Kwetu sisi ni sifa, kwa sababu makaa ya mawe sasa haya yataenda kuendesha viwanda vya nchini India, yanatoka wilaya ya Mbinga. Ninyi halmashauri ya Mbinga, Mungu amewabariki sana, kwani ninyi ndio kielelezo kikuu na vile vile ndio mnaotegemewa sana, kwani ninyi ndio chanzo cha makaa ya mawe. Makaa ya mawe haya ambayo yanatumika kuendesha viwanda ndani na nje ya nchi. Ni vema tukatambua kwamba makaa ya mawe ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi. Hivyo nitoe wito kwenu kuendelea kuweka mazingira safi na rafiki kwa wawekezaji ambao wako tayari kuja kuwekeza katika sekta hii muhimu ya madini, kwani madini haya ni zawadi tumepewa kutoka kwa Mungu, na tuna madini mengi sana ndani ya halmashauri yetu, ndani ya wilaya yetu, ambayo yanaweza kuchimbwa hata zaidi ya miaka 100 bila kuisha. Na tayari Mheshimiwa Rais wetu amekwisha kutuletea meli za mizigo na meli zimekwisha anza kazi katika ziwa Nyasa sasa, na tayari zimekwisha anza kubeba makaa ya mawe kutoka mkoani kwetu kupeleka mikoa mingine ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa ni jukumu letu sisi Wanambinga kuendelea kuweka mazingira rafiki ya kuvutia wawekezaji waendelee kuja ili wachimbe makaa ya mawe kwa kiwango kikubwa, kwa sababu njia za kusafirisha makaa ya mawe hizi sasa ziko rafiki, na makaa ya mawe yanayochimbwa ndani ya mkoa wetu ni makaa ya mawe ambayo ni bora sana na ni mazuri. Na waomba tusiweke urasimu pale anapopatikana mwekezaji yoyote ambaye yuko tayari kuwekeza katika sekta hii ya madini. Hivyo tujitahidi kuweka mazingira mazuri na rafiki ili sasa kasi ya uchimbaji iweze kuendelea. Halafu Mungu ametujalia makaa yetu ya mawe haya yachimbwe kiangazi, yachimbwe masika, bado ni makaa ya mawe mazuri sana ambayo yanafaa kutumika kama nishati katika viwanda vyetu vya ndani na nje ya nchi. Kwani makaa ya mawe tulionayo ndani ya wilaya ya Mbinga, haya ni faida ya Watanzania wote, lakini vile vile ni chanzo cha mapato ya halmashauri hii ya wilaya ya Mbinga.